Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Dunia wanaongelea P.DIDDY, ndio story inayovuma, ndio story inayoongeleka mara huku mara huku mara kule, unasikia habari tu ya mjini ni P.DIDDY amemlawiti huyu, amemfili huyu. P.DIDDY yeye ni Freemason, na wanayejiunga Freemason lazima wafanye mambo kama hayo, na kuvuma ni kwa sababu wako wanapromote ushoga, wanatangaza ushoga. Yeye amezungukwa na watu, amezungukwa na watu wa hali ya juu, lakini yeye ndio amepitisha ili ujumbe uwafikie watu wengine. Nakumbuka kipindi kimoja Obama, Barack Obama hajachaguliwa awe rais, yeye ndo ameruhusu washoga, mume kwa mume, mke kwa mke kuoana, lakini hawajamuongelea sana. Ukiangalia jinsi walivyomuongelea na jinsi wanavyomuongelea P.DIDDY kuna utofauti, na ukiangalia unakuta wote ni marafiki, wote walijuana, kwa sababu hata na Obama yeye ni gay, lazima tetee wagei, lazima waruhusu. Sasa P.DIDDY kuna wakuu wake aliyekutana kabla hajajiunga Freemason, na wakuu wake wengi ni wazungu, wazungu matajiri. Sasa wakisema alisafisha watu ngono, je, yeye ndo alikuwa anawafanya wote au kuna wengine walikuwa wanashirikiana? Alikuwa anawasafirisha wapi, kwa wakina nani? Tafakari. Na ukiangalia ni mzunguko wameyapanga kwenye ulimwengu wa giza ili watangaze, ili wapromote ushoga, kwa sababu Marekani, nchi ya Marekani ndio inayotaka kuongoza dunia nzima kwa uovu, kwa mabaya, kwa ushoga. Sasa wameona njia rahisi ni ya yeye waonyeshe wamemkamata, waongelee mambo ya ushoga, mambo ya kulawiti, wamelawitiwa, ili watu waendelee kusikiliza. Mnavyoendelea kusikiliza mambo hayo ndio vinawaafect kichwani, kwa sababu vinakuja na nguvu za ulimwengu wa giza. Anayesikia vinamwingia kichwani. Unajifika dunia nzima P.DIDDY yeye ndo amelawiti wanaume. Mbona dunia nzima imejaa watu kama hao? Na miaka yote yamefanya, mbona alikuwa hajaongeleka kama hivi? Mbona yameanza kuongeleka, kuvuma kipindi cha uchaguzi? Jiulize, kwa nini Kamala anamtetea? Kwa nini Obama anamtetea? Kuna viongozi wako nyuma yake waliomuunga mkono tangu zamani hadi leo wanamuunga mkono. Kama alivyo promote biashara zingine, ndio anaendelea promote na ushoga. Fungukeni akili. Mwingine amekamatwa, wao amefanya, yeye anaendelea kula vizuri. Wanaweka skendo tu. Of course, lazima waandishi wa habari wakuwepo, lazima stori za uongo zitokee. Miaka yote hajakamatwa Marekani, unawezaje kufanya mambo kama hayo ili usigundulike miaka yote hiyo? Tafakari, jiulize, sehemu gani alikuwa anajificha asijulikane? Ndugu zangu, mfungukeni akili, msiwe wajinga, msiwe wapumbavu. Marekani, unawezaje kufanya mambo kama hayo usikamatwe?
Waache mambo ya uongo. Sasa niwaombe muwe makini na kusikiliza stori za P.DIDDY. Wako wana promote ushoga. Obama ndo ameruhusu watu, ndo ameruhusu mume na mume kuoana, mke kwa mke kuoana. Kama ukimuuliza anasema ni vizuri kubadilisha jinsia, yaani anaruhusu macho ajenda kujibadilisha. Sasa mnaongea story ya P.DIDDY, yeye yule ana promote, wanaenda kupromote mambo ya ushoga, mambo ya kufiraji na kulawiti, ndio wanao promote. Sasa naomba tuanze kuwakemea na tuanze kukemea mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti. Lakini mkiendelea tu kusikiliza, na ninyi kesho mtajikuta mmegeuka kama P.DIDDY. Mnisikilize vizuri, msipokemea, mnavyoendelea kusikiliza story ya P.DIDDY, mtajikuta mmekuwa na yeye, mmekuwa kama yeye. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu amenisikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.